Sisi kwa mara ya kwanza tumepata magari 50 katika Tanzania nzima, yamepatikana magari kwa awamu ya kwanza magari 50. Kwenye mkoa wa Tanga ni halmashauri mbili ndizo za kwanza zilizopata magari haya, halmashauri ya jiji la Tanga na halmashauri ya pili ni halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Na nyinyi mshuhudie, muwe mabalozi kwamba rais wetu wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan anatujali wana Kilindi. Kwa hiyo lazima tumsemee kwa kila kona kwamba tumefanya nini? Tumepata gari ya wagonjwa. Kwa hiyo nitachukua nafasi hii kumkabidhi mkurugenzi mtendaji ambaye ndiye anayesimamia gari hii. Nitamkabidhi funguo hii. Mimi nilikabidhiwa kule bungeni na leo nitamkabidhi funguo hii. Lakini rai yangu kwamba gari hili litunzwe. Gari hili limekuja kwa ajili ya wanakilindi wote. Mgonjwa wa Lwande, wa Kikunde, wa Kilwa, kila sehemu atatumia gari hii kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa gari hili kwa ajili ya wanakilindi. Kwanza nichukue nafasi hii, na sikupata kulieleza hili, lakini kwa mapenzi yale yale mapana alionayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa tuliopo hapa, upande huu niliopo hapa, inajengwa hospitali kubwa sana, hospitali ya wilaya Kilindi ambayo thamani yake ni zaidi ya bilioni 2. Na hivi ninavyozungumza, majuzi imeingia zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya wodi ya kina baba na kina mama. Na nilikuwa natamani wanakilindi mpate nafasi ya kwenda kuwaona kwamba tunao ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo ipo kwa ajili ya kuwahudumia wanakilindi.
Na kama alivyosema mheshimiwa mbunge wangu hapa, ni kweli tunamshukuru sisi Mheshimiwa Rais kwa shukrani kubwa za pekee. Jiografia ya Kilindi ndugu zangu ni ngumu mno. Ni ngumu sana kwa sababu Kilindi barabara zetu zote bado ni barabara za vumbi. Na kama tunavyofahamu maeneo yetu yana mvua nyingi na barabara zimekuwa zikiharibika mara kwa mara. Kwa hiyo huduma ya gari la wagonjwa, hii ambulance, tulikuwa nalo kweli gari, lakini hilo gari kwa heka heka na shughuli na wingi wa shughuli, kwa kweli ilifika mahala lilichoka sana. Sasa tulipopata neema ya gari hili jipya, kwa kweli tumeshukuru sana Mungu. Na kama alivyokwisha kusema mheshimiwa mbunge wangu hapa, hili tutalipeleka likae kwenye hospitali yetu ya wilaya, na hospitali ile tunatarajia ndani ya Desemba hii hii ianze kutoa huduma.
Lakini Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Hizi shukrani leo hapa ukumbini zimejaa sana. Tunakushukuru, lakini ninachoamini kwamba nafasi ambayo umeipata ya kuwa makamu mwenyekiti wa bajeti ndio imeleta msukumo mkubwa wa kuipata fursa hii. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana, na sisi tunaona kwamba sasa wanakilindi na sisi tunaonekana kwenye masuala makubwa sana hasa ya kitakwimu.